Wajasiriamali wa mboga mboga kutoka mji mdogo wa Dongobesh wilayani Mbulu mkoani Manyara wameshukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea soko kubwa na la kisasa na kuwaondolea adha ya kufanya biashara katika mazingira magumu. Wakizungumza na Global TV, baadhi ya wafanyabiashara hao wameeleza jinsi walivyokuwa wakipata hasara kutokana na bidhaa zao kuharibika hususani katika kipindi cha mvua. Mradi huu wa soko kubwa na la kisasa la mboga mboga umegharimu takriban kiasi cha shilingi milioni 20, na hapa wananchi wanaeleza zaidi.
Kwa jina naitwa Maria Sinai Lukelo, ni mwenyekiti wa soko hili la Dongobesh la mboga mboga na matunda. Kwa kweli maisha huko tulikokuwa tumetoka, maisha yalikuwa sio mazuri, tulikuwa tunateseka sana. Lakini kwa sasa hivi huku ndani tunafurahia maisha. Tunamshukuru Mheshimiwa mama yetu Samia, ameweza kutuhifadhi mahali hapa, kwa hiyo tunafurahia maisha huku ndani. Tulikuwa tunauzia huko mitaani huko kwenye manyumba ya watu. Yaani unaomba tu sehemu basi unaanza kufanya biashara yako hapo. Lakini tulivyoletwa huku hakuna shida. Huku ni mahali ambako ni salama, kwanza mvua hazitupati tena. Kwa hiyo tunafanya biashara zetu kwa uhuru.
Kwa majina naitwa Mary Ladislausi, mkazi wa Dongobesh sokoni. Tunauza mboga mboga na matunda. Kwa kweli kwa changamoto za zamani kabla ya kuingia sokoni, mwanzoni kwa tunauzia mtaani, kila mtu anajijengea kibanda chake tu cha mbao, unajiwekea juu kama ni bati, mwingine mwenye uwezo wa bati, mwingine turubai. Ila changamoto ilikuwa inakuja mvua ikinyesha, kila mtu tunakimbizana, yani matope, biashara inakuwa mbovu kwa sababu ya hali ya hewa inakuwa mbaya, kwa sababu kuna ni matope sana, mtu unakuta anashindwa kusimama kununua, tunakimbizana, hali ya biashara inakuwa sio nzuri, na ikifululiza mvua biashara inakuwa mbovu kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu toka tulivyoingia sokoni, kikubwa kilichotukinga sana sana ni mvua, usalama upo wa kutosha, vitu haviharibiki. Nakumbuka kuna siku mvua ilinyesha, nilikuwa na maparachichi. Mvua ilivyonyesha sana yale maparachichi nakumbuka yalipita siku 3, yalikuwa yameiva yote kutokana na changamoto kwamba ni mvua zinanyesha zinafululiza, yakawa yameharibika sana. Yaani kwa sababu ile kutoa kurudisha kutoa kurudisha, yani unakuta mwingine unadondoka kwa ajili ya mvua, utelezi. Yani ilikuwa ni hasara kwa kweli. Lakini sasa hivi hamna tunachoondoka nacho, tuna ulinzi wa kutosha, mvua zikinyesha, yani hamna kinachoharibika, usalama upo wa kutosha. Rais Samia tunaendelea kumwombea katika uongozi wake kwa sababu ametusaidia sana, sapoti ni kubwa sana alotusaidia katika biashara. Sasa hivi tunaendelea vizuri, tuna biashara nzuri. Kwa upande wa huku mauzo yako vizuri kwa sababu mteja ana uhakika anakoenda. Sehemu ni salama, pazuri, pasafi na vitu tunavyouza vinakuwa viko kwenye usalama. Kwa hiyo mauzo ni mazuri sana, tunamshukuru sana Rais Samia.
Mimi naitwa Shabani Hassani, mfanyabiashara wa samaki. Kweli nilipata hasara siku moja, nilitumiwa mzigo kawa nikapata hasara kwa sababu ilikuwa mvua nyingi, samaki zile zikanyeshewa mvua. Sasa sikupata faida yoyote, misukosuko ilikuwa mingi. Unakuta kwa mfano kama silikuwa tu kwenye maeneo ya watu, unaanza kupelekeshwa kuhusu kulipa maeneo ya watu. Sasa unakuwa ni kama kero fulani, haipendezi, inakuwa haileti vizuri kwenye kibiashara. Unakuta kama huna mtu anakuambia funga. Sasa ndio tuliona kuwa ni kama kero sana. Maisha hapa naona ni poa tu, sio mbaya. Biashara sio mbaya, tunapouza hapa tunapata kipato. Kwa kutujengea hii soko tumefurahia sana, tumekuwa na furaha kubwa sana katika soko hili.
Kwa majina Natalia Nicholas Male, ni mteja. Zamani tulikuwa tunapata shida kupata bidhaa kama mboga na vitu vingine, hata mayai ya kuwepo. Sasa hivi mayai yanauzwa hapa sokoni, hata kila kitu kinapatikana kwa urahisi kwa sababu vitu viko sehemu moja. Tunafurahia huduma ya soko hili kujengwa. Zamani tulikuwa tunapata shida sana, kama mvua ikinyesha tunashindwa kutembelea kwa sababu kulikuwa Vibanda vilikuwa scattered, vitu vilikuwa vinapatikana mbalimbali, pia havipatikani kwa urahisi. Kuna maeneo yaliyokuwa na vibanda vilivyopo tulikuwa tunapata shida sana. Mvua ikinyesha kunakuwa na matope na utelezi. Ndio kama hivyo sasa tunashindwa kwenda sokoni kutafuta bidhaa. Sasa hivi tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Samia Suluhu Hassan ametujengea soko zuri, tunapata kila kitu hapa sokoni.